Naam, hujambo mja mwenzangu. Kuna hiki kisa hasa ambacho kimetokea kule Kilifi cha yule bwana Paulo Mackenzie alozindua dhehebu na akafanya kusababisha vifo vya watu wengi zaidi kutokana na itikadi na imani hasa alozindua, na hata akafanya kuwasajili wafuasi wengi kabisa katika eneo la Kilifi, na wengine hata wakawa wametoka sehemu au pembe mbalimbali za kutoka taifa la Kenya. Sijui wewe umejifundisha nini na hili, ila mimi nafikiri kwamba kutokana hasa na maswala ya kidini, na daima tunasema kwamba maswala ya kidini ni ya mtu kujiamulia mwenyewe, manake imani ni ya kibinafsi. Unapoamua kwamba pengine wataka kuamini katika jiwe, basi iwe hivyo. Kama wataka pengine kuamini katika mnyama, basi iwe hivyo. Lakini nafikiria ni hatia sana kwamba mtu aje na imani na itikadi zake ziwe ni za kudhuru na afanye kuwasajili na hata kama kuwafanya watu au waje wengine wafanye kula kiapo kutokana na ile imani na dini yake, na mwishowe iwe kile kiasi cha kwamba hata wanapoteza maisha. Ukiniuliza mimi hasa wasia na msimamo wangu ni kwamba nafikiri imani kwamba Mungu yupo ni kweli, na kila mmoja awe na imani yake ya kibinafsi. Mimi niwe na Mungu wangu kama kaka Bahati, niruhusiwe niamini ninavyotaka. Lakini mimi ninavyoamini Mungu wangu nisikuathiri wewe ina imani yangu hasa kwa njia hasi, kwa kiasi kwamba ufanye kujitoa uhai. Na nafikiria hasa wengi wanaokuwa waathiriwa kabisa wa sakata hii pamoja pengine na maswala ya kidini na pengine uongo unaotokana na dini, ni mara nyingi utakuta kwamba ni jinsia ya kike, watoto wa kike. Watoto wa kike, wanawake wanaoamini sana hawa wanaoitwa watumishi au makasisi au manabii wanaojitokeza. Halafu vile vile mara nyingi utakuta kwamba asilimia kubwa kabisa ni ya wale watu ambao hawajakwenda shule, hawafikirii zaidi. Manake baadhi ya mambo haya ni ya kusoma na kufanya uamuzi. Biblia imeandikwa, Kuruhani imeandikwa, vitabu vingine vya kidini vimeandikwa. Kwa hivyo wewe mtu binafsi ni kusoma kile kitabu na kujenga imani yako kulingana na yale maandishi na kufanya uamuzi wako. Na akija mtu kusema na wewe kuhusu imani yake, msikilize, lakini usimfuate tu kama bendera inavyofuata upepo. Fanya kuchuja na kufikiri kabla hujafanya uamuzi. Na nafikiria pia nimependa ili jambo kwamba kumekuwa na himizo kwamba serikali ifanye kuingilia na hasa kufanya kuchuja na hata kupiga msasa madhehebu yote hasa yanayoibuka hapa nchini. Na watu wengi siku hizi tu, leo mtu yualala, kesho yuamka, yuafungua kanisa, yuaja na imani yake. Kuna wengi tu, huyo sijui Mackenzie Paulo ni mmoja tu wa mamia na maalfu na mamilioni ya hasa wale walaghai wanaotumia dini, na wanatumia ile dini mara nyingi ni kuwanyonya wananchi wanyonge, maskini hohehahe. Zile hela zonazo kidogo anaitishwa, kibaba kile kidogo anaitishwa, yani mpaka mwishowe yani analazimishwa afe. Ah, jamani, makubwa sana haya. Na nafikiria kama yule Mungu Mwenyezi mwenyewe asili na Yesu mwanawe mahali wapo, wakiona mambo kama haya sijui wanavyohisi, lakini ni mambo ya kusikitisha kabisa. Lakini jamani, we binadamu na wewe chuja imani, mtu asije na porojo bwana. Siku hizi wengi wanakuja zile porojo ili kuandaa na kupata hela, na wengine hata kupata umaarufu. Mwingine leo yuamka, kesho yajiita Yesu, mwingine sijui leo kesho yajiita nini. Alafu nyingi ni sarakasi, tunaziona hata kwenye vyombo vya habari. Jamani, binadamu, mche Mungu wa kwako. Wa kwangu nikija naye, kama ana mazuri unayaona mazuri yapokee, maovu jamani, achana nayo. Na hiyo ndo falsafa yangu hasa kuhusu hii sakata na ufidhuli na ulaghai unaotokana na madhehebu, dini na imani.